Huenda na wewe ni miongoni mwa watu ambao walitamani sana kufahamu ya kwamba ipi ni sababu ambayo ilipelekea msanii Mimi Mars kusimama kuigiza katika tamthilia ya Jua Kali, hali tunamuona tayari ameshapona na ameweza kurejea katika shughuli zake za muziki. Na utakumbuka hata hapo mara mwisho alipokuwa akizungumzia afya yake, maendeleo yake, alisema hivi karibuni angekuwa sawa na angeweza kuendelea shughuli zake zote za kuigiza pamoja na muziki. Lakini so far tumeshamuona kwenye muziki, anaendelea na muziki, lakini kwenye Jua Kali ametolewa na nafasi yake imeweza kuchukuliwa na mwigizaji Elizabeth Michael Lulu. Sasa hiyo ilikuwa ni mjadala kidogo mtandaoni, kila mtu alikuwa na comment zake, kila mtu alikuwa na yake huko kwa ajili ya kudadisi dadisi itakuwaje. Sasa watu wakawa wanatamani kumsikia mwenyewe Mars akifunguka ama Lulu akizungumza. Sasa Mimi Mars leo amezungumza na kutoa sababu zilizopelekea yeye kusimama ama kuacha kuigiza katika tamthilia ya Jua Kali. Mimi Mars amekuja amesema, nimeona nijibu maswali yenu sababu yamekuwa mengi mno na nakuwa naumia kuona watu wangu hamna majibu kamili, na kusema ukweli sikuwa tayari kuongelea hali yangu kwa undani zaidi, lakini nawapenda mno na sipendi kuona mnakuwa na mawazo mengi mbalimbali. Kwa hiyo kwenye video hii nimeweza kuelezea kidogo, I hope mtaelewa na mtakuwa na amani. Sasa ameeleza nini? Mimi nikuachie nafasi ya kutazama hii hapa video ambayo Mimi Mars anafunguka kuhusiana na sababu iliyopelekea yeye kuondolewa katika tamthilia ya Jua Kali.
Hi Masat, mambo vipi? Mko poa? Sasa leo nimekuja kuwaeleza vitu vichache tu kuhusu mimi hapa na ajali niliyopata. Kwanza kabisa hamtaniona tena kwenye Jua Kali kama Maria, lakini nimefurahi sana kuweza kuwa mmoja wa timu ya Jua Kali na Lamata Village. Kwa kweli nimeenjoy sana kuigiza kama Maria na nimeenjoy sana kuona upendo wenu na support yenu imekuwa ni kitu kikubwa kwangu na kimenisaidia hata mimi kuendelea kukua katika uigizaji. Lakini tangia nimepata ajali yangu niliweza kupata matatizo ya kichwa na akili pia, na hiyo bado kama nilivyowaambia naendelea kupona kidogo kidogo. Kwa katika vitu ambavyo daktari wameniambia kabisa hautakii kazi ambayo inatumia nguvu nyingi na muda mwingi sana, uigizaji hilo la kwanza. Kwa hiyo kwa sasa bado muda huo sijapewa kuweza kurudi. Nimeruhusiwa kurudi kwenye mziki na UMC na utangazaji wa bidhaa zingine, lakini kwenye uigizaji kidogo bado pause. Kwa Jua Kali wangenisubiria mimi mpaka nifike pause kabisa, wangewaharibia story kabisa. So nashukuru sana kwamba imeweza kupatikana mtu mwingine wa kuweza kucheza Maria na muweze kuendelea Jua Kali, na nawashukuru sana sana sana. Nawapenda mno, tutaonana series inayofuata.